Tutendeane yaliyo mema ili halmashauri yetu iweze kumove na kwenda mbele zaidi. Tenda wema uende zako. Hivi vyeo hivi ni mapishano. Hivi vyeo ni mapishano. Na usipoelewa kama hivi vyeo ni mapishano, itakukosti. Hivi vyeo ni mapishano. Kwa sababu nataka niwaelezeni ukweli. Elimu alionayo Chalamila, very possible ndizo elimu walizonazo wengi tu hapa. Elimu alionayo mkurugenzi ndio elimu walizonazo wengine wengi hapa. Elimu alionayo Mzee Ntinika, Mkwawa ndizo walizonazo wengi hapa. Sijui mnaelewa mpaka hapo. Kwa hiyo if it's the matter of education, kumbe tunaweza tukairotate tu namna hii. Sijui mnaelewa mpaka hapo. Kwa hiyo usipoelewa vizuri kwamba hivi ni vyeo fulani vya rotation na ukashindwa kumtendea wema mwenzako na ukainyang'anya mpaka haki aliyopaswa yeye kupewa, maombi yake kwako si salama. Sikutaka kuingia ndani kwa leo, itoshe tu kusema nadhani mmenielewa. Na kama mmenielewa, nafikiri itoshe kwamba kila mmoja ajiadjust basi. Kwa sababu Mungu huwa yupo kupokea misamaha. Madirisha ya msamaha hayajafungwa. Na kwa sababu bado tunaweza tukasema samahani kwa hili peke yako, ukasema jamani, hebu sasa tuishi vizuri na wenzangu katika idara. Kwa sababu performance ya mkurugenzi, ya mkuu wa wilaya, ya DAS automatically inatokana na watumishi wote, inatokana na wakuu wa idara, inatokana na watumishi wengine. Hata kwenye ukuu wa idara jamani, hawawezi kuwa watano. Kwa hiyo wakati fulani huwa inakuwa by random sampling. Unawasample random tu kwamba basi wewe ndio utakuwa mkuu wa idara. Si umeelewa mpaka hapo? Unataka kusema kweli sisi wakuu wa mikoa kweli ni wasafi sana mpaka tukateuliwa kuwa wakuu wa mikoa? Is it kweli ni wasafi? Ndio maana wanasema inawezekana uteuzi ulikukuta ukiwa unaiba. Tena huko benki una forge cheki. Ukisikia pale tupa kila kitu, kimbilia kanisani. Sema Mungu nisamee, nilikuwa napotea. Inawezekana ilikukuta uteuzi huu ukiwa mahali fulani. Na ndio maana sisi tunaitwa binadamu. Unajua binadamu aliyekamilika ni yule aliyeumbwa bila ukamilifu. Unajua sisi Mungu alituachia hivi tukiwa hatujakamilika vizuri. Huko kuto kukamilika huko ndio maana ya the so called binadamu. Tungekamilika vizuri basi tusingekuwa kwa mfano wake, bali tungekuwa ni yeye. Si mnaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi watu wanawaambia kweli, sisi lazima tuwe na makasoro.